Washambuliaji walikuwepo msimu uliomalizika. Depu hayupo kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia Dube hayupo kwenye kikosi cha Yanga cha msimu unaofuata. Ameingizwa Peter Shalulile pamoja na Sheikh Toure. Kwa hiyo unaweza kuangalia, mimi nimewatizama, ni washambuliaji wawili ambao wana impact lakini wanatofautiana katika aina yao ya uchezaji. Ukimwangalia Peter Shalulile ni mchezaji ambaye yeye ni standing striker, ni mchezaji ambaye anatarajia apate na mtu mzuri ambaye atakuwa anamlisha mipira na aweze kukimbia katika migongo ya mabeki katika zile chance ambazo walikuwa wamezitengeneza. Ukiangalia anaweza kukimbia katikati ya ule mstari ama yale mashimo yanayoachwa na fullback pamoja na beki wakati wa upande wa kulia ama fullback wa kushoto na beki wakati wa kushoto. Yale mashimo ambayo anaacha anaweza kukimbia nayo vizuri na kutengeneza chance. Lakini Sheikh Toure, Ibrahim Sheikh Toure yeye hana tofauti kubwa sana na Dube. Unaona kuna muda alikuwa anashuka chini, anatafuta mipira, anatoa pasi, anakimbia kwenda kutengeneza nafasi. Lakini kuna maingizo kama Eric Mwijage. Eric Mwijage ni mchezaji ambaye huenda akawa zungumzwi sana kwa sababu ya sehemu alipotoka KMC, lakini pia ni mchezaji mzawa akawa apigwi sana kelele. Lakini ni mchezaji ambaye anaweza kawa na impact ya moja kwa moja. Bahati mbaya ni kwamba anacheza katika eneo la alikuwa jana alikuwa anacheza katika eneo la namba 10 katika kipindi ambacho amecheza uwanjani. Lakini mimi natarajia kuona yeye akifanya bidii kubwa sana uwanjani anaweza kaingia moja kwa moja kwa kikosi cha kwanza cha Yanga, kwa sababu Yanga wana shida ya namba 10 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Ukiangalia mechi jana ilivyokuwa inachezwa, kuna muda Allan Okello alikuwa anachezesha kama anaingia kama namba 10, lakini ulikuwa unaona kabisa kuna zile chance ambazo zinatengenezwa. Yaani ukiwa na washambuliaji kama Peter Shalulile, unatakiwa una namba 10 ambaye anaweza kusoma mikimbio ya washambuliaji, lakini pia kupeleka pasi zenye impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linakosekana katika kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa. Mwijage jana alikuwa anacheza katika upande, kuna muda alikuwa anacheza upande ambao yupo na Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo wakiweza kuelewana vizuri ile mikimbio ya Yao Kouassi Attohoula na zile vipasi ambazo alikuwa anapiga, wanaweza wakatengeneza combination nzuri katika kikosi cha Yanga. So far so good, Yanga wana kikosi kizuri, wachezaji wazuri, na kinachokosekana mpaka hivi sasa, ukitizama mechi ya jana ilivyokuwa, ni chemistry ambayo mwalimu anatakiwa ingia katika uwanja wa mazoezi aitengeneze vizuri ili waweze kuja kufanya vizuri. Mimi binafsi siwezi nikatoa maoni ya moja kwa moja ya kuconclude katika kikosi cha Yanga ubora wao katika mechi ya jana tu, kwa sababu mimi naona bado wanahitaji mechi mbili ama tatu za kimashindano ambazo zitakuja kuonyesha ni kitu gani ambacho mwalimu amekitengeneza kwenye kikosi chake.
Miongoni mwa nyota ambao mashabiki wa Young Africans wamefurahia kumuona, alikuwa akikaa na mpira, anakimbia nao, anachukua walinzi, anaingia nao ndani, anapiga zile cutting, anapiga pasi ndefu, anamwaga maua, si mwingine ni Hussein Zakwani. Mashabiki wengi wa Young Africans jana uwanjani pale walikuwa wanapenda kile ambacho anakifanya. Unafikiri kwamba kwenye msimu unaokuja wa Young Africans Zakwani atakuwa ni miongoni mwa nyota ambao mashabiki watakuwa wanamfurahia sana?
Na natumaini hicho kitu kwa sababu hata ulikuwa ukiangalia mechi ya jana, sasa kipindi cha kwanza, unaona ule upande ambao kwa cheza Edmund John upande wa kushoto ni kama ulikuwa mashambulizi mengi yalikuwa hayaendi sana upande ule. Ni mara chache sana ulikuwa unamuona yule Saleh Masen, ndio mara nyingi alikuwa anafanya mashambulizi upande tofauti na upande wa kulia ambao ulikuwa na Yao Kouassi na Allan Okello. Kwa hiyo Zakwani alivyoingia kipindi cha pili unaona mara kwanza alikuwa kulia, baadaye naona aka switch na Albert Kangwanda, yeye akaja kushoto huko. Kwa hiyo alipokuja kushoto akaanza kuona sehemu ya kushoto imeanza kupata ule uhai, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye ana haiba mbili. Cha kwanza anaweza kusubiri mpira mguuni na akawa nao. Au mara nyingi tunaitaga ball to feet players, yani yeye anapenda mpira uwe mguuni kwake mara nyingi. Kwa hiyo mpira unapokuwa mguuni ni mtu pia ambaye anaweza ku take on defenders, kwa sababu ulikuwa ukiangalia hata yeye ameingia kipindi cha pili, touch yake ya kwanza ya pili unaona tayari anaanza kumfuata beki aone namna gani ambavyo anaweza kutengeneza space ili aweze kutoa mpira kwenye box au kutengeneza nafasi. Na hata alivyokuja upande wa kushoto, nahisi katika wachezaji ambao walitengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili, sidhani kama kuna mtu alikuwa anamzidi kwa upande wa Young Africans. Anatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini pia unaona kabisa alikuwa anawaandaa mabeki. Lakini haiba yake ya pili ni mtu ambaye ana mikimbio mizuri, hana kasi kubwa lakini ana timing nzuri ya mikimbio. Ni wachezaji wanaitwa runners. Ambaye sasa kwa namna ambavyo Young Africans inacheza ni muhimu sana kuwa naye katika hizi touchline zetu, kwa sababu ukiangalia kwenye wing options za Young Africans wana Edmund John, wana Abda Allan Okello, Wana Albert Kangwanda ambao ukiangalia hao wote unaona hamna ambaye ana kasi au ambaye ni mkimbiaji. Karibia hao wote wanapenda mipira ije miguuni kwao alafu wao ndio drive. Kwa unapokuwa na mchezaji mmoja ambaye ana haiba ya kufanya mikimbio, anakuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hiyo tukiachana labda na issue za majeraha na vitu vingine, nategemea awe mmoja wapo wa wachezaji ambao watafanya vizuri na wataimbwa sana msimu ujao. Lakini sasa kwenye kumalizia hapo, hamnaga mchezaji mzuri kwenye eneo la ushambuliaji kama namba zake hazisomi.
Ah, okay.
Yani haya yote utayafanya, tutakufurahia, utaifanya timu icheze vizuri. Lakini mwisho wa siku lazima uwe unatugarantii matokeo kwamba Numbers, yani ni kitu moja muhimu sana kwa washambuliaji.
Numbers. Ndio.
Sometimes ndio tunaweza tukaziignore na nini, lakini kwa soka la kisasa sasa hivi soka watu wanashambulia watu wengi, unaweza kukuta nyuma mabaki watu watatu tu, mabeki wawili na kiungo mkabaji, timu nzima iko juu. Sasa kwa nini namba zako zisome chini? Kwa hiyo nasubiri hapo kwenye eneo la numbers. Jana anaonyesha ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi. Nasubiri kuona ule ubunifu wake wa kutengeneza assists na pia namna gani ambavyo anaweza kaongeza magoli. Yeah.
Sawa, hicho ni kikosi cha Young Africans ambacho jana mashabiki wa timu yao kwa mara ya kwanza kabisa walikishuhudia kikicheza katika dimba la Uhuru na kuona kile ambacho kimetokea ambako walipoteza chuma 2-1. Isiaka, kwa matokeo haya Simba kapoteza mchezo wake wa Simba Day mbele ya Polisi, na Young Africans jana naye kapoteza katika mchezo huo. Tunakwenda katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania, lakini kabla msimu mpya kuna mchezo wa dabi tarehe 12. Tutegemee nini baada ya matokeo haya ya timu zote mbili kupoteza? Manake mjini ni kama kumetulia hivi, hakuna timu ambayo inatamba mpaka muda huu tunavyozungumza mimi na wewe na mtu ambaye anatusikiliza. Hakuna Yanga wala Simba ambaye anatamba sasa hivi. Tunakwenda katika mchezo wa dabi Jumatano, tutegemee nini kwa vikosi ulivyoviona performance yao?
Binafsi naweza nikasema kwa vikosi ambavyo vimeonekana katika mechi za matamasha Simba Day na Yanga Day, tutakwenda kushuhudia kwanza mechi yenye ushindani mkubwa sana katika mechi ya kwanza kabisa ya Ngao ya Jamii, kwa sababu ya aina ya vikosi ambavyo vipo. Unajua Simba kikosi chao cha kwanza moja kwa moja kinaweza kawa kinatabirika kutokana na kikosi kilichomaliza msimu wa 25-26, kilikuwa ni kikosi ambacho tayari kishajitengeneza, mwalimu Steve Barker amesha kiorganize, na ni kikosi chenye matokeo ya moja kwa moja, ya impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana zaidi, mabadiliko machache sana, maingizo mapya ambayo wameyafanya yanaweza yakaonekana, ambayo hayatakuwa na athari hasi kwa upande wa Simba. Lakini kwa Yanga, Yanga wamefanya maingizo mengi sana ya wachezaji. Hasa katika safu ya ushambuliaji ndio wamekuwa na wachezaji wengi ambao watu wanatamani kuona katika mechi za kimashindano watakuwa na impact gani. Kwa hiyo sasa wanaweza wakaingia wakapata impact ya moja kwa moja ya kwenda kudeliver matokeo mazuri kwa upande wa Yanga, ama ikitokea wakafeli basi ikawa ni pigo kwa Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo mpaka hivi sasa ipo katika mzani, ipo 50-50. Ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, inavutia kuitizama, lakini pia tuna kitu kikubwa ambacho tunakisubiria ni kuona mbinu za walimu wote wawili, kwa sababu mwalimu Manqoba bado hatujamzoea katika ligi yetu, bado hajafanya kazi kwa ligi yetu, kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuingiza falsafa zake kwenye kikosi katika mechi za kimashindano na zikaenda kumlipa moja kwa moja, ama kuswitch kutoka katika mfumo wa kwanza ambao ameanza nao na akaona kama unapwaya, akaswitch kwenda katika mfumo mwingine ambao unaenda kumsaidia kupata matokeo. Lakini kwa mwalimu Steven Barker ni mwalimu ambaye tayari kashajipambanua katika ligi yetu, anajulikana na impact yake inajulikana moja kwa moja. Na bahati nzuri au mbaya ni kwamba katika mechi zote ambazo ameongoza katika kikosi cha Simba hajapoteza mchezo wote mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni mchezo mwingine ambao mimi binafsi naamini utakuwa ni mchezo mzuri unavutia kutizama, lakini pia mbinu za walimu ndio zitakazo kwenda kuamua ni mchezo nani aweze kuwa mshindi wa mchezo huu.
Umeviona vikosi vya timu zote mbili ndio?
Hapo hapo kwenye mbinu sasa. Ukiangalia kwenye haya matamasha mawili namna ambavyo hizi timu zote zilicheza, ukija kwenye swala la mbinu na swala la muundo, unaweza kuona kwamba Simba kwanza hawajafanya maingizo mengi sana wachezaji wachache sana ambao wameweza kuingia ile dirisha kubwa, na benchi la ufundi ni lile lile. Kwa hiyo unaweza kutegemea kwamba kile kitu alichokifanya msimu uliopita wataendelea kukifanya msimu huu. Kitu ambacho nimeona cha kwanza wameimprove kutoka msimu uliopita, sijajua kama on the long run labda mwalimu ataopt kuwa anacheza hivi. Kwanza kwenye mechi za Kagame niliona Chama akiwa anacheza chini kidogo kama kiungo wakati, alafu either kiungo mshambuliaji anaweza kawepo Keletso Au mchezaji mwingine tofauti na Chama au sometimes hata Ino Loemba. Sasa sijajua kama ni on the wrong line mwalimu anataka kumchezesha Chama kama namba 8 mbele ya kina Ibrahim Jabal labda na kina Morris Abraham, sijajua, lakini ni moja imekuja kuonesha improvement kwa maana gani? Simba ni watu ambao wanacheza kwenye eneo dogo sana la kiwanja, namna ambavyo wanakuwa wakiwa na mpira eneo dogo sana la kiwanja, utakuta wachezaji wako karibu sana, kwa ni rahisi kupiga hata zile 1-2. Kwa unapokuwa na mchezaji kama Chama, eneo lako la mwisho anakusaidia kwamba anaweza kupiga zile pasi za kuvuka defense line ya timu nyingine akiwa chini kidogo, kwa sababu sometimes timu ikiwa mnashambulia mara nyingi afu timu inakabia chini, ni nadra sana ukuta wanamkaba kiungo wako wa chini. Mara nyingi anapokeaga mpira akiwa free, anapopokea mpira bado watu wanakuja kum. Kwa hiyo kwa ile vision yake ndio tunaweza kuona inatokea goli kama alofunga Mpanzu kwenye mechi dhidi ya Singida, kwamba alikuwa chini kapokea mpira akiwa free, akaona mkimbio wa Duchu, then akapitisha pasi. Kwa hiyo ni improvement ya kwanza. Lakini kitu ambacho naona bado wana struggle Simba kimbinu ni kwamba wanapokuwa wanashambulia, wachezaji wao karibia wote wa safu ya ushambuliaji wote wanategemea mpira mguuni. Kama nilivyosema, ball to feet, yani karibia wote. Ukimwangalia Anicet Oura ni mtu ambaye anategemea mpira mguuni. Ukimwangalia mtu kama Mpanzu anategemea mpira mguuni, mtu kama Libasagea anategemea mpira mguuni. Kwa hiyo unakuja kujikuta wachezaji ambao wanafanya mikimbio ni wachezaji wao wa pembeni. Aidha atakuwa Nickson Kibabage, atakuwa Duchu au atakuwa Nathaniel Chilambo au sometimes maybe Anthony Mligo kama ameanza. Kwa hiyo wanategemea wachezaji wa pembeni. Sasa aina hii ya timu ni rahisi zaidi kuikaba kwa sababu si wanakuwa wamejaa kati. Kwa hata timu pinzani ikijaa kati ambako sasa ndio concentration inakuwa kubwa, ni rahisi kuwamaka watu ambao wanategemea mpira mguuni, tofauti na timu ambayo inakuwa na wakimbiaji, kwamba muda mmewamaka hao ambao wanasubiri mpira mguuni, kuna mtu pale pale anafanya mkimbio. Timu ya namna hiyo inakuwa hatari. Kwa unaona kama kidogo bado Simba eneo hilo wanahitaji kuimprove na mwalimu anahitaji apate profile sahihi. Lakini wasipokuwa na mpira bado rest defense yao haijawa nzuri. Yani Au Simba, yani wasipokuwa na mpira bado hawaja improve.
Au ni Simba.
Hata ile tunasema pressing yao bado haijawa aggressive kama inavyotakiwa, iko so shallow. Wanapitika kirahisi na wanafika kirahisi sana kwenye lango lao. Ukija kwa Young Africans sasa, wao tunaweza kusema tatizo lao la kwanza au shida yao ya kwanza ambayo wanaweza ka encounter ni kwamba wana kocha mpya, wana wachezaji wengi wapya, na most of wachezaji waliopo wengi ni wazuri. Kwa hiyo namna gani kocha anaweza katengeneza kile kikosi cha wachezaji 11 wale ambao ndo strongest na ambao wana mahusiano sawa, kwa sababu unaweza kuona kama kipindi cha pili wameingia Kangwanda, ameingia Ture. Unaona ni wachezaji ambao yani Yani kama Yanga mpya, afu wanakuwa kama hawana maelewano mazuri kwamba huyu anakuwa hajamzoea mwenzake.
kama Yanga mpya.
Amezungumzia kuhusu issue ya namba 10 jana, ulikuwa unaona Allan Okello anapata mpira, Shalulile anafanya mkimbio alafu ana delay pass mpaka kuna muda alimfuata akamwambia, wewe ukiona nimekimbia fanya nini? Ipige hiyo pasi, kwa sababu bado kunakuwa hamna hayo maelewano. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine kuelekea mechi ya kesho kutwa inaweza kuwa na impact, lakini sasa wasipokuwa na mpira Young Africans sasa rest defense yao na wenyewe ni mbaya, tena ni mbaya kuliko hata ya Simba, hata namna wanavyo place sijajua, maybe kwa sababu hawajaelewana hivyo na nini, lakini.